Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hivi naomba niwakaribishe kwenye mchezo ambao tutakuwa tunafanya kwa ajili ya kupima ufahamu wa Biblia. Huu mchezo kuna alfabeti hapa mtaona A mpaka J. Kwa hiyo tutakachofanya kama namna tulivyokaa huku tutaita labda kundi A, huku kundi B. Tutaanza na kundi A. Kundi A mtaniambia herufi mnayotaka pale niwafunulie. Ninavyofunua ile herufi mtakayochagua itakuwa ina picha. Utanijibu kulingana na hiyo picha ilivyo. Nani kaelewa? Amen. Sawa, naomba tuanze na group A. Naomba mchague herufi mojawapo kati ya zilizoko hapa. Karibu Jonathan.
J.
J. J for Jonathan. Amen. Ili jibu wanajibu kundi A. Gosheni. Hii ni location kwenye Biblia ambayo ilitajwa sehemu, mahali kwenye Biblia panaitwa Gosheni. Unakumbuka nini kwa habari ya hii sehemu inayoitwa Gosheni kwenye Biblia? Na hesabu 1 mpaka 3. Mmeshindwa. Haya. Kundi B karibuni kusaidia. Na nyewe mfahamu. Tusome Biblia zetu, sawa eh? Ehe. Kwenye Biblia namkumbuka mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Ehe. Yule Yusufu alipouzwa na ndugu zake alinunuliwa na watu wakampeleka kumuuza mahali na wenyewe kule. Ile nchi ilikuwa inaitwa wapi? Misri. Pale Misri kama mnakumbuka, atakaa mpaka baadaye itakuja kutokea ile janga la njaa, atakutana na ndugu zake, baadaye atakuja kuwafuata ndugu zake, watakuja pale Misri kukaa. Walikaa Gosheni. Ndio mji ambao Farao alimpa Yusufu akae pamoja na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekosa wote, mwalimu amepata marks 10. Amen. Karibu kundi B. Kajaje.
A.
A. A imeandikwa namba 7. Niambie katika usomaji wako wa Biblia matukio unayokumbuka ambayo yamewakilishwa kwa namba 7. Nani mwingine kwa nyosha? Nyosheni vizuri mikono yenu. Kundi B ndio jibu lenu. Nyosha vizuri mkono unataka kujibu ili nichague. Kaijage karibu.
Namba 7, tukio nalikumbuka baada ya Mungu kuumba vitu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ya tano, ya sita, na ile ya saba alifanyaje? Alipumzika. Kwa hiyo namba 7 hapo Mungu alipumzika kuumba dunia.
Amen. Ni kitu kingine? Hakuna jibu moja, kunawezekana kuna vitu vingine unachokikumbuka. Namba 7. Nenda kwenye Biblia yako huko kichwani, kumbuka namba 7 ambapo ilitumika. Kiacha uumbaji siku 7. Namba 7 imetumikaje tena kwenye Biblia? Kundi B na hesabu mpaka 3. 1, 2, 3. Kundi A mnaweza kuwasaidia?
Ndiyo.
Ehe, nyosha mkono wenye jibu. Cleve.
Pale Farao alivyooteshwa ndoto na Mungu kwamba kuna ng'ombe saba ambao walionona na ng'ombe saba waliokonda ambao kutakuwa natokea janga ambalo ni la njaa,
Amen.
ambao wale ng'ombe wanene watakaa miaka kama 7, halafu baada ya hapo wakameza wale ng'ombe nini waliokonda watawameza wale ng'ombe wanene watakaa miaka 7.
Amen.
Karibu mwingine amenyosha mkono. Karibu Ima.
Nachokumbuka Farao Musa alisema, Mungu alimwagiza Musa kamwambie Farao kuna mapigo saba nitampiga. Kuna pigo la saba alikuwa ni pigo ambalo Farao ndo pigo la saba alipigwa na Mungu alivyokuwa anakataa kumwabudu Mungu wa kweli na kumwabudu Mungu wa uongo.
Amen, asante. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walipigwa mapigo 7. Na anayekumbuka mapigo yalikuwa mangapi? Mbaki na majibu yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 7 imetumika maeneo mbalimbali kwenye Biblia kama alivyosema Mungu aliumba dunia kwa siku 7, lakini pia Clever amezungumza habari ya ndoto ya Farao. Aliota, unaona ng'ombe wanene wanne, alafu kuna ng'ombe wengine 7 wamekonda. Wale ng'ombe 7 waliokonda wakawameza wale ng'ombe wanene. Anayekumbuka maana hicho kitu ilikuwa ni kitu gani? Tuendelee kujifunza zaidi. Doreen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Clever alivyotuambia hivyo, mimi nimeelewa kwamba mwanzo alivyoota wale ng'ombe wanene saba, kutatokea miaka 7 ambao kutakuwepo kuna chakula, yaani hamna njaa, watu walikuwepo wanakula vizuri. Lakini ile ng'ombe saba ambao walikuwepo wamekonda, baada ya ile miaka 7 wale ng'ombe walikuwa wamenenepa, wale ng'ombe saba ambao watakuwa wamekonda, inamaanisha miaka 7 ambayo itakuja kuwa na njaa.
Amen. Tumekumbuka wote? Ilikuwa hivyo. Amen. Tunarudi A, naomba mtuchagulie. Karibu kaka.
F.
Tarshishi. Na hii ni sehemu ilitajwa kwenye Biblia. Ni mahali kama Tegeta, Mwenge. Sasa huku kwa kunaitwa Tarshishi. Nye, huku ndio wanajibu kundi A. Ombeni washindwe mtajibu. Yona alitumwa na Mungu kwenda kuhubiri neno Tarshishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwenye hilo Tarshishi nakumbuka kwamba Mungu alimtuma Yona aende Ninawi kuhubiri Injili. Yona alivyokuwa mkaidi akapanda boti akaenda Tarshishi.
Kwa nini alikuwa anaenda Tarshishi?
Yona alikuwa anadhani kwamba Mungu anaweza kukimbiwa, ndio maana akakimbia kwenda Tarshishi, kwamba atadhani kwamba Mungu hatomwambia tena aende Ninawi.
Kilichoendelea, alifanikiwa kufika Tarshishi?
Hapana.
Karibuni na wengine. Nini kilitokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kisha baada ya Yona kumezwa na samaki, kukaa tumboni mwa samaki siku 3, Yona si aliambiwa aende Ninawi, yeye akakimbilia Tarshishi. Kwa hiyo baadaye Mungu akamrudisha kule wapi? Kule kule Ninawi alipomwambia afanyeje? Aende. Kwa hiyo mwisho wa siku samaki akamtapika kule kule ambapo yeye alikuwa amekimbilia, ambapo yeye alikuwa hataki kwenda.
Amen. Asante. Kundi B karibu. Mwiso. G. Mlima wa Ararati. Karibu B, mlima wa Ararati. Jambo gani unalikumbuka kwenye Biblia ambalo lilitokea hapo? 1, 2, 3.
Tumeshinda.
Kundi A karibuni kusaidia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Ninachokumbuka kwenye hiyo mlima wa Ararati ni sehemu ambapo Mungu alimwambia Nuhu aende kupeleka nini safina wakae juu ya huo mlima.
Kuna kitu cha kurekebisha kidogo ambaye anaweza kurekebisha. Amen. Mmepata ni kwamba tu baada ya ile gharika Ile yani ile gharika ilivyokuwa inaendelea, hiyo safina ilienda ikawa imekaa juu ya ule mlima Ararat. Sawa?
Ndiyo.
Aya, karibu kundi A. Karibu Clever.
Herufi C.
Herufi C. Namba 3. Clever.
Namba 3 ulikuwa ni kuna nini mfalme ambaye alikuwa amejenga safina, lakini kulikuwa kuna watu watatu, Shadrach, Meshach na Abednego walikataa. Mtu ambaye atakayekataa kunini tarumbeta itakavyopigwa na ngoma zitakavyopigwa, watu watakusanyika kuabudu ile sanamu. Lakini Meshach, Shadrach na Abednego walikataa, na mtu yeyote atakayekataa watatupa katika tanuru la moto. Lakini walivyokataa walitupwa katika ile tanuru. Baada ya hapo moto ulivyowaka, walishangaa wakaona watu wanne. Baada ya hapo walivyoona watu wanne wakasema, huyu mbona ni mfano wa Mungu?
Amen.
Alivyoambia Shadrach, Meshach na Abednego watoke, wakatoka. Kumbe yule alikuwepo pale wanne alikuwa ni malaika, wakiwa wanaimba na kusifu kumwimbia Mungu kwa utukufu.
Amen. Asante. Amerekebisha maana mwanzoni alisema safina. Na amekuja kusema sanamu. Yona.
Nafsi tatu za nafsi tatu.
Nafsi tatu za nani? A, A. B, subirini washindwe. Ima msaidie.
Huyu anarekebisha, anazungumzia kuhusu nafsi tatu za Mungu ambao ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio sawa, msaidie. Amen. Namba 3. Jibu la mwisho moja tuendelee. Kuna jibu fulani la ushindi sana nilikuwa nalisikilizia. Yaani hilo jibu ndio linatupa jeuri sisi tunaojiita wa Yesu. Naomba na majibu kabisa. Messi, tabasamu lako linaonyesha, habari linaonyesha tabasamu lako umenielewa. Ehe.
Yesu alipokuwa amefunga siku 40 alijaribiwa na shetani majaribu matatu. Amen. Kwa namba 3 inawakilishwa kwa majaribu hayo matatu.
Amen. Clever, jibu la mwisho napokea.
Ni pale ambao samaki waliobaki kama watatu.
Hapana. Okay, naomba nimalizie mwenyewe. Yesu alipoteswa msalabani akafa, alifufuka siku ya ngapi? Huo ndo ushindi wetu. Karibuni B. Ehe. Elia. Herufi gani? E. E namba 40. Hii rahisi sana. Aya, Elia mwenyewe uliyechagua namba yako.
Mungu alipomwambia Nuhu ajenge safina atatuma mvua siku 40.
Amen. Jibu lingine? Kajaki.
Yesu alifunga siku 40.
Glory.
Hiyo
Ehe. Wilson. Hiyo hiyo. Mwenye jibu tofauti na hiyo hiyo. Clever.
Wana Israeli walikaa jangwani miaka 40.
Amen. Asante. Karibu kundi A. Brian. B. B for Brian. Namba 10. Ah. Doreen.
Musa alipotumwa na Mungu kwenda kule kwa Farao kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, Mungu alimwambia hivi, wewe nenda. Lakini Musa alikuwa anaogopa ogopa, akamwambia hivi, kuna mapigo 10 ambayo utaenda utampa Farao.
Amen. Mwingine mwenye jibu tofauti na hilo. Karibu Ina.
Inahusisha amri 10 za Mungu.
Amri 10 za Mungu. Jona. Hiyo hiyo. Ehe, karibu.
Mapigo 10.
Mapigo 10 yameshasemwa. Mwingine mwenye jibu tofauti. Bado kuna 10 nyingi sana kwenye Biblia. Jibu moja la mwisho. Karibu.
Inawakilishwa na wanawali 10 ambao watano waliwasha taa zao.
Ongeza sauti.
Ambao watano waliwasha taa zao kabla bibi harusi hajaja, nao watano wengine bibi harusi alipoingia waliwasha taa zao.
Amen. Wengine, Doreen?
Inawakilisha wale wakoma 10.
Amen. Asante. Namba 10 nyingine pia kuna fungu la 10. Kipengele muhimu sana. Ehe, B, karibuni chagua.
Herufi D.
D. Mmetoka kusema majibu sasa hivi mmefurahi. Glory.
Wanafunzi 12 wa Yesu.
Nilijua unaanza na hilo tu. Mmeonea 12. Ehe. 12 nyingine. Hivi kuna watoto 12. Yes. Yeah, makabila 12 ya Israeli. Sawa. Glory, karibu.
Wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi tayari? Moja, mbili, Elia.
Watoto wa Yakobo.
Watoto Yakobo umeshasema. Okay. Nyingine tunaweza tukakumbuka Musa alituma wapelelezi wangapi?
12.
Kwenda kupeleleza wapi? Kanaani. A. Karibu Dori. H. Ima.
Nayokumbuka mimi hapa, nakumbuka Lutu, kuna nchi ilikuwa inaitwa Sodoma na Gomora, ambao hiyo Sodoma na Gomora walikuwa wanafanya mambo maovu yasiyompendeza Mungu.
Amen. Mwenye jibu lingine? Ndio hilo hilo. Ukiona mtu ashajibu usiseme lingine, ukinyoosha mimi natarajia unajibu lingine tofauti na hilo. Sawa? Nini kilitokea Sodoma na Gomora? Clever.
Sodoma na Gomora walivyotenda dhambi kwa nini? Kwa mambo mengi ya dhambi, Mungu aliamua kushusha moto ambao moto huo uliharibu kila kitu Sodoma na Gomora, aliangamiza.
Amen. So kila mtu alikufa, kila mtu na kila kitu kilichokuwepo.
Lakini kilicho
Wengine walitoroka kabla ya moto. Nini kilitokea? Wena.
Kulikuwa Lutu na mume wake walikuwa watatu. Mungu aliwaambia asigeuke nyuma, lakini mwenzao walikuwa watatu, Lutu, mke wake na mwenzao mmoja, lakini Mungu aliwaambia msigeuke nyuma, lakini mwenzao mmoja alikataa, aligeuka maagizo ya Mungu, akageuka jiwe la chumvi.
Ongea kwa sauti. Jiwe la nini? Ni nani aligeuka? Elia.
Aliyogeuka alikuwa ni mke wake Lutu.
Mke wa Lutu. Mama anageuka, anasikia watu wanapiga kelele, anataka kuona yanayojiri. Akageuka, akawa jiwe. Amen. Iliyobaki sasa, marais amekuja mwishoni. Babeli. Nikategemea mikono yote ingekuwa juu sahihi. Babeli, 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 Babeli. Hili lilikuwa swali lenu huku. Tuwape wawajibie. Sasa mmenyamaza wote. Babeli. Wilson.
Mlima wa Babeli.
Mlima wa Babeli.
Kuna hiyo sehemu watu walikuwa wanataka kujenga mnara mkubwa ili wamfikie Mungu. Sasa Mungu naye akachukizwa na kitendo alichokifanya.
Akabaiani akawabadilisha lugha. Huyo akawa anaongea kivyake, kwa hiyo walikuwa hawaelewani. Kwa hiyo toka hapo hiyo sehemu ilikuwa ikaitwa Babeli.
Amen. Ulikuwa unaitwa mnara wa Babeli, si ndio? Ile waliokuwa wanaujenga. Maana ya Babeli ni nini? Maana ya Babeli ni nini? Maana ya Babeli, usiniambie mnara. Kuna maana ya hili neno Babeli. 1, 2, 3. Machafuko. Kwa sababu ndio eneo ambalo Mungu alichafua lugha za wanadamu, kwa sababu alisema hawa watu wana nia, wana umoja, ili jambo lao watalifanikisha. Na ina maana pale wangejenga wangekaa pale pale. Wakati Mungu alivyoumba watu alitaka watawanyike, si ndio? Wale wakataka kukaa sehemu moja. Kwa hiyo Mungu alivyowachafua lugha, ikabidi wale wanaona wanaelewana wanaenda huku, watu wakatawanyika. Kwa hiyo ile hali ya ile lugha kuchafuliwa pale, maana ya Babeli ni machafuko. Machafuko yenyewe ndio yalikuwa machafuko ya lugha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tujipigie makofi. Tupige makofi mazuri. Tosha. Umeona umuhimu wa kujifunza kusoma neno la Mungu eh?
Ndio.
Ehe. Ukisoma neno la Mungu linakusaidia nini? Karibu.
Nikisoma neno la Mungu linanisaidia. Kwanza neno la Mungu lenyewe nikilisoma linakuondolea hofu. Ukisoma Biblia kuna maneno mengine yanakugaia ujasiri, na pia ukienda sehemu nyingine ukisoma neno kwa mfano nikaenda nikachukua Biblia nikafungua sehemu yoyote nikaangalia nikasoma, nasema we naenda kufaulu mtihani, maana Mungu anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
Amen. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna maneno mbalimbali ambayo yanatupa ujasiri hata tunapokuwa na woga na hofu, tukisoma lile neno linatupa ujasiri. Ehe. Faida gani nyingine tunaipata tunaposoma neno?
Natukumbusha kama kwa mfano labda umeiba, ukasahau kwamba unataka kuiba, unaenda unachukua Biblia.
Eh?
Unaweza ukakuta unataka kuiba, umepanga kuiba, labda kuna mtu labda akakuita hivi, akakutuma mahali fulani. Unarudi labda unashika Biblia, unajikuta unafungua Biblia unasoma. Au unakumbuka kwamba nilitaka kuiba, afu Biblia inakukataza usiibe.
Nasema usiibe. Kwa hiyo inatukumbusha, ndio tunasema neno la Mungu ni taa, si ndio? Linakuonyesha kama kule sio. Ehe.
Tukisoma Biblia tunajishibisha wenyewe kiroho, kwa sababu kimwili tunakula chakula chetu cha kawaida, lakini kiroho pindi tunaposoma Biblia tunajishibisha roho zetu kiroho.
Amen. Kuna faida nyingi za kusoma neno la Mungu. Zoezi letu hili tulilofanya linatuonyesha kuna maeneo muhimu kwenye Biblia ambayo kuna matukio yalitokea yanayotukumbusha mambo mbalimbali, lakini kuna watu pia, kuna namba kama hizi ambazo zina maana. Kwa hiyo unapokuwa unasoma, unaona tulikuwa kuna namba ukiona unakumbuka ni kitu gani ambacho kimetokea hapo. Kwa hiyo kuna mambo mengi pia ya msingi kama ambayo tunajifunza ya kiroho. Kwa hiyo niwashukuru, huo ndio mwisho wa zoezi letu. Mungu awabariki kwa kushiriki. Amen.